Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali na hapa niko na shabiki wa Simba Sports Club. Ni nani ambaye niko naye? Basi endelea kuwa nasi, lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha bure kabisa. Pia tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, pedicure inafanyika pale, manicure inafanyika, lakini pia wale wanaopenda huduma za ngozi kama steamer, scrub, zote zikiwa zinafanyika. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Bwana, kabla sijaungana hapa na mwanangu shabiki wa Simba, sasa nikufahamishe ni kwamba Brand Hotel wanakukaribisha sana. Weekend ndio tayari imefika hivi sasa, na tukizungumzia weekend, basi pale Dodoma inanogeshwa ukiwa pale Brand Hotel, wanakuwa na pool party. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. E bana, nyuma ya kamera huko mwenzangu hapo anaitwa AP Classic, na leo niko na Mandala, mzee wa A Few Moments Later, shabiki wa Simba bwana. Tunaenda kuzungumzia kile ambacho kinachozungumzika sasa hivi kwenye soka. Sisi mada zetu ni trending story tu. Mandala, vipi mzee?
Ambia ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Fresh, maisha yanaenda mchaka mchaka, si unajua?
Bwana.
Yeah.
Sawa, bwana Mandala, nimekutafuta kwanza. Simba Sports Club tumeona sasa hivi tayari wame announce taarifa kwa umma kwenu kwamba mjiandae na jezi za kimataifa. Tayari hatua ya makundi tunafahamu utamaduni wa vilabu vyetu huwa vinatoa jezi nyingine kuelekea katika michuano hiyo. Wewe taarifa hiyo umepokeaje kwa upande wako?
Tumepokea kwa furaha na sisi ndo mashabiki tumeongoza kununua jezi za klabu zetu msimu huu. Jezi za ligi kuu tumezinunua na zimenunulika mpaka mzabuni au mtengeneza jezi mwenyewe akashangaa, hakuona au hajawahi kutengeneza jezi Afrika zikauzika kiasi kile. Ilifikia hatua mpaka Diadora akahoji, akahisi labda klabu kutoka Uingereza. Ya, Diadora alioji, bwana hii klabu inatoka Uingereza, mbona wananunua jezi kiasi hiki? Wamesema hiyo ni Simba. Kuna mashabiki wanaipenda timu yao, japo wamekosa ubingwa misimu minne, lakini wamenunua jezi kwa wingi, si ndio? Kwa hiyo tunatarajia kwenda kununua jezi tena za klabu bingwa. Sisi ndo asili yetu hii jezi, na sisi ndo waanzilishi kutengeneza mfumo kwamba kuna jezi za ligi na jezi za klabu bingwa, kwa sababu tuna uhakika kuingia makundi na tuna uhakika kutoka kuingia robo finali. Kwa hiyo tutavaa sana jezi za klabu bingwa, tutadumu nazo ndani ya makundi, na tunashukuru kwamba uongozi umetutangazia kwenda kwa ajili ya kuzindua jezi hizi mpya. Sisi jezi zetu tunaenda kuzindua, lakini jezi za ligi kuu bado thamani yake ipo vile vile. 45,000 unanunua jezi ya Simba, ukiwa na 90,000 unapata jezi mbili, 135,000 unapata jezi tatu. Kuna timu za hapa ndugu zetu tunaona jezi moja unanunua, moja unapewa bure, unafungashiwa, unapewa ni mnada wa jezi.
Acha kuipiga majungu Yanga.
Sio siachi rafiki zetu. Tuna blandia, tunasaidia kufanya matangazo. Jamani wana Yanga, popote mlipo, mkienda kununua jezi ya Yanga moja unapewa na niongeza moja bure.
Mandala, inaonekana kabisa kwa maneno yako hamtaki kumwangusha bwana Jayrutty. Kwa hiyo mnamwahidi uzimpe anapotoka pia utagombaniwa kwa wingi, sio?
Ya, tunani sisi tumwangushe mzabuni wetu. Tunataka tutunue jezi kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Umeona bwana? Ya.
Sawa. Bwana Mandala, ahadi ambazo amezitoa Jayrutty, mojawapo tumeona zikianza kuzungumziwa alipokuja ile swala zima la jezi za kimataifa. Kuna watu bwana huko wanachokoza watani zenu. Kama walivyoanza kuwachokoza hapo, wao washaanza kutupa mawe mapema.
Nani huyo?
Hujamsikia upande wa pili msemaji yuko anahoji, msemaji wa upande wa pili.
Sawa, nyinyi kuna kitu mnashindwa kukielewa. Simba na Yanga hizi, unaweza ukamwona mfanyakazi wa Simba lakini akawa mshabiki wa Yanga. Pia unaweza ukamwona mfanyakazi wa Yanga akawa mshabiki wa Simba. Na wanakaa wanafanya kazi asilimia kubwa kwa performance kubwa sana, na akafanya kazi ndani ya klabu hiyo.
Nini Mandala?
Sisi tuna mashabiki wa Simba ambao wapo nje ya Simba, alafu kuna mashabiki wa Simba ambao wapo ndani ya Simba. Sisi mashabiki tuliokuwa ndani ya Simba tunaelewa mwenendo wa klabu yetu, mikataba imeingiwaje. Ila kuna mashabiki wa Simba wapo nje ya Simba hawaelewi. Kwa hiyo wanajitahidi kutaka kujua klabu yao pendwa inaendeleaje au mdhamini. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa, na swala zuri la kumpongeza Ally Kamwe kutaka kujua klabu yake inaendelea vipi, huyu mzabu nikaikaje pesa inaenda vipi. Na kwa sababu yeye yupo nje ya Simba hawezi kujua. Sisi hapa tulikuwa karibu na timu itabidi tumueleweshe kwamba Jayrutty mkataba wake na Simba ulioingiwa ni mkataba kutengeneza jezi na vifaa vya Simba, mkataba bilioni 38 miaka 5. Jayrutty kuingia na Simba mkataba kununua basi, wala Jayrutty kuingia mkataba na Simba kutengeneza uwanja, ila bonus.
Kwa hiyo tukienda tukitumia mambo yetu ya kisheria, sasa ningevaa joho langu la kisheria kama mwanasheria wa kujitegemea.
Ndala mwanasheria
Ya, nianze kuvaa joho langu la kisheria. Sisi Jayrutty hatuwezi kumdai kivyovyote, hata asipoleta basi kimkataba, hata asipojenga uwanja hatuwezi kumdai chochote kwa sababu hatujasaini sisi saini za kununua basi. Ila ahadi zake kaahidi kwamba ataleta basi, ila katika ahadi aliloleta hapa namsaidia Ally Kamwe sasa, ambaye yupo nje ya Simba hajui kinachoendelea. Katika ahadi zake alizoziahidi, alituahidi kwamba ndani ya msimu wa kwanza Simba nitaleta basi. Kwa hiyo msimu wa kwanza bado haujaisha. Kama wao walivyoahidiwa na rais wao Engineer Hersi kwamba ndani ya mwaka mmoja na nusu uwanja wa Yanga wa mechi ushaisha Jangwani.
waliambiwa mwaka mmoja na nusu.
Uwanja wa mechi utakuwa ushaisha. Yaani ndani ya uongozi wangu mwaka wa kwanza na nusu tayari uwanja wa mechi ushaisha. Na sisi mzabuni wetu katuahidi kwamba msimu wa kwanza nitakuwa nishaleta. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumuhoji kwa sasa hivi kwa sababu bado msimu wa kwanza ukuisha. Lakini Engineer Hersi upande wake kule msimu wa kwanza umeisha, nusu umeisha, sasa na msimu wa tatu hatuoni hata kiwanja cha kuchezea rede. Umeelewa vizuri sasa hapo? Kwa hiyo sisi upande wetu hatuwezi kumjaji kwa sababu msimu wa kwanza haukuisha ndani ya ahadi zake alizoziahidi Bwana Jayrutty. Na ndio maana sisi watu wa Simba tuna jukumu la kuwaelewesha wana Simba wenzetu walikuwepo nje ya Simba ambao hawajui yanayoendelea ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ni elimu tosha, tumemfahamisha, kaelewa, kiu yake imeisha, kwa sababu huwezi jua roho na muumbaji alipo huko kwamba klabu yake inaenda, na kweli Bwana Jayrutty katoa ahadi na ikufanikisha. Kwa hiyo kama haijafanikiwa, kama yupo mwana Simba lazima roho ikuume ukiwa nje ya Simba.
Inamaanisha Ally Kamwe ni mwana Simba, mwana Lunyasi.
Angekuwa mshabiki wa Yanga asingeanza kujaji basi, wala kwa sababu lile basi alimuhusu. Lakini paka ukimwona mtu anakuja juu na anasema atafuatilia paka, yani kama unavyomuona, labda tumuongelee Mchome, kuna baadhi ya maneno anaongea unaona kabisa ni ya kweli kama mwana Simba anaongea, kwa sababu kuna ahadi zinakuja. Lakini kwa kuwa upo nje ya Simba uelewi kule ndani kuna nini. Na ndio maana sisi kazi yetu kuwaelewesha hawa wana Simba ambao wapo nje ya Yanga, yani nje ya Simba. Sisi tulioko ndani tunaojua kazi yetu ni kufanya nini? Kuwaelewesha bwana kuna hivi na hivi, kwa hiyo msiumie, fanyeni kazi zenu.
Nataka kumaanisha Mchome yeye ni mwana Simba ambaye yuko nje ya Simba na yuko sawa tu na Ally Kamwe.
Wapo wengi wana Simba lakini wapo nje ya Simba hawaelewi mifumo. Kwa hiyo unaanza kuzungumza vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwaelewesha hawa watu ambao wana Simba wapo nje ya Simba ili waelewe kwamba 1, 2, 3, 4 Ally Kamwe sisi basi ni hivi ni hivi ni hivi, kwa hiyo usiumie. Umeona?
Kingine wanachohoji kama ameahidi ahadi nyingi sana lakini hawaoni. Mfano pia swala zima la mchezaji, alisema atasajili mchezaji mmoja mkubwa sana.
Ndio maana nimekwambia ana haki ya kuhoji Ally Kamwe. Ana haki. Yaani Ally Kamwe ana haki, yani usimshangae, ana haki ya kuhoji. Yupo nje ajue yanayoendelea ndani. Sisi hapa kama ajue hata mchezaji inawezekana labda asijue. Sisi Jayrutty alituwekea wachezaji wawili. Tumchague mmoja hapo. Tulikuwa Feitoto tukaikuwa na Maema. Sisi tulipiga kura tukamchagua Maema. Sisi tulipiga kura mashabiki. Kwa kuwa walikuwa nje ya Simba hawajui.
Kumbe swala zima la mchezaji alikuwa ameshamaliza Jayrutty.
Sisi tulekewa tukaambiwa Maema na Feitoto, chagua unamtaka nani. Sisi tukaangalia kuna kitu kinaitwa experience, tumeangalia hawa wachezaji kwamba Maema na Feitoto kwenye michuano ya kimataifa nani atatusaidia. Kura zetu sisi tumempatia Maema, ndo akaja Maema Simba Sports. Kwa hiyo mtu alikuwa nje ya Simba hawezi kujua. Kuna hizi siri nyingine nazitoa mtakinyi kuzijua. Ila kwa kuwa kuna wana Simba ambao zinawauma roho, wanataka wajue basi linakuja saa ngapi, wanataka wajue kwa nini Maema. Huu ndio muda wa kuwaelewesha wajue. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu kwa ustadi huko kwenu mlipo, kwenye ajira zenu mlizoajiriwa. Kwenye ajira zenu kufanyeni kazi kwa ustadi, timu yenu ipo salama. Na huku mipango ndo kama ilivyopangwa.
Nataka kuniambia bwana Mandala, ikitokea labda Simba inafanya vizuri hawa watu huwa wanafurahia.
Sijasema kama anafurahia afurahie. Ila nimekwambia wana haki ya kujaji. Umeelewa? Wa kujaji, wa kujua timu yetu inaendaje, mbona sielewi, mzabuni mbona katuambia basi, mbona aliji, mbona tunaambia mchezaji, mbona timu yetu hatuelewi. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo ndani, kwa sababu wapo nje ya Simba mifumo hawajui, tunaelewesha, mioyo yao itulie. Yeah.
Hiyo kwa hivi ambavyo wanahoji, labda wana wasiwasi pengine wanavyofikiri Mandala ni vitu haviwezi kutimia.
Vitu ndio maana sisi tunajua, tumeelewesha vitu vinatimia, wasiwe na pressure. Yaani wasiwe na pressure watu hivyo, tena waishi vizuri, wale washibe. Unajua mapenzi yanauma. Mimi nakwambia ukweli, ama kitu kinachoma kama mapenzi, utajificha yeye afu kuna muda kujificha unakuwa uwezi. Kwa sababu nafasi kama ya Ally Kamwe au Ahmed Ally, bila mapenzi huwezi kuleta ushabiki. Lakini kuna muda mapenzi yakikuzidi ushabiki unauleta.
Bwana, bado tuko na Mandala hapa, tunazungumza kwenye performance ya klabu yake anavyoiona pia kuelekea katika michuano ya kimataifa. Mandala, Simba Sports Club inashuka dimbani, itaenda kuvaana dhidi ya Petro Atletico, si ndio? Katika mchezo wa kwanza. Kwako unategemea nini zaidi kukiona katika hizo tarehe?
Naiona Simba inaenda kushinda game. Simba inaenda kushinda game kutokana na quality, kwa sababu ukiangalia lile kundi alilokuwepo Simba, Simba ndio team giant kama hujui. Lile kundi.
Unaanzisha hoja mpya hapo Mandala.
Katika lile kundi alilokuwepo Simba ndio giant, ndio timu iliyocheza finali ya CAF msimu uliopita. Hakuna timu iliyocheza finali shirikisho wala klabu bingwa zaidi ya Simba katika lile kundi. Ndio ubora unaweza kuupata pale. Kama umecheza finali msimu uliopita, wewe ndio giant katika kundi. Ndio timu, kwa sababu wao wenyewe wana discuss. Katika kundi hili kuna timu imecheza finali msimu uliopita shirikisho. Kwa hiyo kundi sio la masiara, kuna Simba. Tunisia Express ukiwauliza wanakuambia sisi katika kundi tunaenda sisi na Simba. Simba sikuja kutuuliza, tunakwambia tunaenda sisi. Umeelewa sasa hapo? Kwamba sisi ni majanti, tunajiamini kwamba hata tukipangwa na Expense tunamtoa. Ile Expense anamuhofia Simba. Kwa hiyo sisi ndo majanti kwenye lile kundi tumecheza finali. Lile kundi la Simba ni gumu, gumu sana kama hujui. Ila kwa nini sisi tunaliona jepesi? Au kwa nini unaliona jepesi? Kulingana na ubora wa Simba kikosi chake kilivyo. Timu yako ikiwa bora, kundi hata likuwa gumu unaliona jepesi. Kundi la Yanga ni rahisi, rahisi sana kundi la Yanga. Kwa sababu watu wanaliona gumu kutokana na ubovu wa kikosi cha Yanga, lazima uone kundi gumu.
Mandala bwana. Kiuhalisia unavyoona kundi la Yanga ni jepesi.
Jepesi.
Toa Yanga tukaweka Simba pale.
Wasikilize mashabiki wa Yanga wenyewe wanakuambia kundi jepesi. Ni jepesi lile kundi. Kweli ni jepesi, hawadanganyi. Lakini taswira quality ya Yanga ilivyo, performance ya Yanga ilivyokuwa mbovu, lile kundi ni gumu na Yanga hawezi kuvuka. Ila ingekuwa Yanga na ubora na quality, lile kundi lingekuwa jepesi. Lakini quality mbovu, hauwezi kuona kundi jepesi. Hili kundi la Simba ni gumu, kuna Esperance ya Tunisia. Tunaliona rahisi kulingana na performance ya Simba na quality ya ubora wake Simba.
Kundi la Yanga pale limejaa timu kutoka kaskazini na ligi zote ni kubwa, kuanzia ligi ya Misri Al Ahly, ligi ya Algeria JS Kabylie, lakini pia pale pana ligi ya Morocco FAR Rabat.
Nakwambiaje kundi jepesi, nisikilize mimi.
Tukitoa Yanga tukaiweka Simba pa, unaona kabisa itakuwa ni kundi jepesi pia kwenu.
Anaenda kutoa sare moja tu na nani? Na National kwake kule, zote anashinda. Yeah.
Mandala, unaongea kwa dharau sana, unajua.
Yeah.
Ili kundi tofauti tunavyofikiria, unajua.
Kundi ni rahisi, nisikilize mimi. Kundi ni rahisi.
Yanga unaipa asilimia ngapi kutoboa kwenye ile kundi?
Kundi Yanga haiwezi kutoboa. Kwenye kundi Yanga haiwezi kutoboa.
Mkatie mtu tamaa, na Yanga huwa ana save maneno yenu hayo.
Hawezi kutoboa. Subhanallah ndio pekee anaweza akatuongoza Yanga akatoboa ile kundi.
Bwana.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, current performance yenu inaonyesha ishara gani kuelekea katika michuano hii?
Simba anaenda kuwa bingwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Simba anaenda kuwa bingwa klabu bingwa Afrika.
Makombe yote, yote ni ya kwenu Mandala.
Ya kwa quality ya ubora wa Simba, wachezaji mmoja mmoja, performance zao. Nazizungumza kila siku performance za wachezaji wa Simba high quality.
Mfano nani kaonyesha kiwango kikubwa? Maana huku mtaani kuna vingi vinaongelewa.
Unawaona wachezaji wa Simba wale quality zao unaziona mmoja mmoja, ukimchambua na quality kubwa.
Yes, huyo ni Mandala. Hiko ndicho ambacho tumekizungumzia siku ya leo. Tumezungumza vingi sana kuhusu Simba yake, lakini pia tumezungumza kuhusu kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali za kisoka. Mimi naitwa Abwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic. Na kitu kizuri nikwambia ni kwamba nitakufahamisha kuhusu Brand Hotel. Nilikuwa nimeishia kuambia kwamba habari njema kuanzia siku ya kesho. Kesho ni siku ya Jumamosi, wanakuwa na pool party. Yaani siku ya Jumamosi kuna pool party, Jumapili pool party.
Ili mradi tu ni weekend, basi fika pale kwa ajili ya kuweza kupata burudani nzuri ukiwa na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama uko sehemu yoyote tofauti na Dodoma na una mpango wa kufika Dodoma, ukifika Dodoma wachague Brand Hotel kwa ajili ya kupatia accommodation nzuri, nikimaanisha huduma nzuri kabisa ya malazi, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini pia Brand Hotel bwana, wanahakikisha unapata vinywaji pale kama mocktail, cocktail, wana baa kubwa kabisa ya kisasa, level kubwa kabisa kama international vile, location safi, yani location nzuri kabisa kupitia Brand Hotel. Pia utapata hard drink pamoja na soft drink. Tembelea Instagram page yao @officialbrand @brand_hotel. J&R Mtita Unisex Salon, mtu wangu, tunakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora. Huduma zetu bwana ni bei nafuu sana, wala usiogope muonekano wa saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Tunanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania, alafu tunaosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure na huduma nyingine nyingi sana zikiwa zinapatikana pale. Sasa fanya hivi, fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Unaweza kufika pia pale Kibada Kigamboni, au unaweza kufika Mikwambe Mali Asili Kigamboni, au Tuangoma pale kwa Sako. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Naitwa Babu Ali once again, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, kila kitu kipo under control.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.